Jamii nyingi kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya hutegemea mifugo kama njia moja ya kujikimu kimaisha. Hata hivyo, mtazamaji, ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha ukame unaoangamiza mifugo yamewafanya vijana wengi na wazee kugeukia uvuvi ili kuweza kujilisha na kulisha familia zao. Helen Aura amezuru ziwa Turkana na kurudi na taarifa ifuatayo.
Ni saa 1 asubuhi na heka heka zimeanza katika ziwa Turkana, huku kina mama hawa na wasichana wakisubiri wavuvi waliokesha ziwani kurejea na kile walichokipata. Ndege pia hawakuachwa nyuma, wakijikakamua kutafuta lishe lao katika ufuo wa ziwa hilo. Punde si punde, Fabian Ibiro ambaye ni mvuvi katika ziwa Turkana anaonekana akirejea kutoka baharini baada ya kukesha. Wenzake waliotangulia wanampokea na kumsaidia kukagua samaki aliyoweza kuvua.
Shule zikifunga unajua unafua, natafuta school fees, narudi shule. Nimeanza sasa kufua karibu niko sana karibu mwaka karibu 18 hivi nikifua tu. Baba alifariki. Nikaamua sasa kusema nani ataridi hata kushika mama. Mimi basi peke yangu. Si unaona sasa ni mama yangu mimi tu peke yake ananitegemea.
Kutokana na ugumu wa maisha, ilimlazimu Fabian kujikakamua na kujua ziwa hilo ndani nje, kwani lina kiwango cha juu cha chumvi na maeneo mengine lina wanyama hatari wakiwemo mamba.
Huwezi kaa siku yote mpaka kwa bahari, kuna masaa. Kuanzia saa 12 ya jioni unaenda unatupia neti yako kwa maji. Kama unataka kutupia, inategemea na ile saa unataka kuenda. Kama ni usiku, unaenda unaweka usiku. Alafu kesho saa 12 asubuhi ndio unaenda unatoa nyavu yako kwa bahari.
Akishavua, kina mama wanamsaidia kuandaa samaki hao ili waweze kupeleka sokoni, na mmoja wa kina mama hawa pia ni mama yake Fabian. Basi nami sikutaka kuachwa nyuma, kina mama hao walinifunza jinsi ya kuandaa samaki, kwani wanatolewa magamba bado wakiwa hai ufuoni. Na baada ya kuandaliwa, kila mmoja analipwa kwa kupewa samaki wa kula nyumbani, huku wengine zikipelekwa sokoni.
Nategemea kuna season yao unaweza kupata hii hata kama 50, kuna wakati mwingine unapata 3. Season juzi ilikuwa mbaya kabisa, hakuna hata kitu unapata, wakati mwingine 0. Kuna wakati mwingine unapata 500 kwa siku, wakati mwingine hakuna kitu. Wakati mwingine unapata 2000, inategemea na samaki vile utauza. Kuna samaki shilingi 30, kuna samaki 40. Inategemea tu na ile samaki Mwenyezi Mungu amekupatia.
Na changamoto kazini huwa hazikosekani.
Hii bahari inaumiza sana, utaweza kugonjeka kabisa, ukose hata mwaka moja bila kuenda kwa bahari tena. Nategemea kwa vile wewe utajihami, kama unajua kujiprotect, utajiprotect, unavaa koti yako, unatoa nguo, unakufunga hapa kwa masikio. Tena unajilinda tu kwa sababu ya baridi.
Kwake Fabian, Mungu amemjalia na mikono ya kufanya kazi, ndiposa ameamua kujitosa uwanjani, kutolalia masikio wala kutochukua njia ya mkato. Helen Aura, NTV.